Tumeshuhudia CCM ikifanya uchaguzi mwingine. Nini matarajio yako kwa mwenyekiti mpya ambaye leo mmemchagua?
Kwa kweli matarajio yangu ni makubwa kwa mwenyekiti wetu mpya ambaye tumemchagua leo, ambaye si mwingine bali ni Mama Samia Suluhu Hassan. Unajua kabisa ndo mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na unajua kabisa wanawake huwa tukipewa nafasi tunajua jinsi gani ya kuzitumia. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Tuna imani naye na tunamwahidi ushirikiano mkubwa.
Mwenyekiti wetu huyu ana uzoefu mkubwa, hakuna analoanza upya. Amekuwa mfanyakazi wa kawaida, amepanda ndani ya chama, ndani ya serikali, Zanzibar, bara. Ana uzoefu mkubwa sana ndani ya chama na ndani ya serikali. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, tuna matumaini makubwa sana. Kwanza atakidumisha chama chetu, lakini pili, kwenye serikali performance yake tunaitegemea itakuwa nzuri sana. Hana wasiwasi, hayumbishwi, hatikiswi, yeye ni mbele kwa mbele.
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimekuwa muda mrefu kwenye madaraka kwa Afrika nzima. Nini mnawatumia salamu wanasiasa wengine wa Afrika? Salamu gani mnawapa? Wajifunze nini kutoka kwenu?
Wajifunze mambo yafuatayo. Chama si mtu, chama ni watu. Moja. Pili, ukitaka chama chako kiendelee, chama kile kisitekwe nyara na watu wachache. Chama cha Mapinduzi kinaanzia kwenye shina, kikitoka kwenye shina kinakuja kwenye tawi, shina na kadhalika. Kwa hiyo kutoka uongozi chini huku mpaka juu, Chama cha Mapinduzi kina uongozi, kina wanachama, kila
Fananishwi na chama chochote kwa hoja za kihistoria, hoja za makuzi, hata hoja za utendaji wake. Nadhani umeona leo chama chetu kinafuata kanuni na taratibu na katiba yetu. Leo ni jambo la kihistoria, wote tunajua kwa nini leo tulilazimika kufanya uchaguzi wa kuziba nafasi ya pengo la aliyekuwa mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli. Mama Samia amechukua kiti leo, na hii haina mjadala, sio jambo la kujadili sana, kwa sababu kwa ukomavu wa chama chetu hii katiba yetu ya kuleta ombwe imetengenezea utaratibu, likitokea hili nini kitafuata. Kwa hiyo leo tumefanya kazi ya kutekeleza matakwa ya katiba.
Kwanza matarajio yangu ni kwamba mwenyekiti huyu ataendelea na kazi zake kama kawaida, kwa sababu amekuwa tayari katika serikali, lakini katika chama kwa miaka mingi, na ni mtu mwenye uzoefu, ni mtu mwenye bidii na juhudi. Kwa hiyo tunatarajia atafanya kazi yake vizuri bila wasiwasi. Sisi tumekuja kumpa nguvu ili aweze kusimamia chama. Kwa hiyo ni kuendeleza chama chetu ili tuendelee kukaa madarakani.
Asante sana. Jina langu naitwa Barua Abdi Mwakilanga, ni mjumbe wa mkutano mkuu. Matarajio makubwa ambayo tunayo kwa mwenyekiti tuliyempata ni kukipeleka chama katika hatua ambayo tuliyoitarajia wakati mtangulizi wake alikuwa na hiyo nafasi. Mtangulizi wake alikuwa ana ndoto za kutengeneza chama katika kuwa na CCM mpya. Mfumo wa kukipeleka chama kuwa na CCM mpya ni mfumo ambao hayati Magufuli aliuanzisha akiwa pamoja na Mama Samia. Kwa kuwa aliishia njiani, Mama Samia ni matarajio yetu makubwa kabisa ataipeleka CCM mpya pale walipokuwa wamepanga yeye na mtangulizi wake. Ibara ya 105 kifungu cha 5 kifungu kidogo A ndicho kilichotupa mamlaka wajumbe wa kumchagua Mama Samia. Amepata kura 100%, lakini tuna uhakika atakifikisha chama pale tunapopataka. Na chama kinahitaji kujengwa kwa sababu kulikuwa kuna ule mfumo wa kutoa fedha kutoka chini zinakuja juu, lakini kurudi chini inakuwa ni tabu. Tunaamini kwa uongozi wa mama mfumo huu unaweza ukaondolewa kwa sababu chama kinajengwa chini kwenye mashina. Chama hakijengwi juu ambako watu wamekaa tayari kule wanatarajia huku chini kwenye wanachama ndio wajenge chama. Kwa ni matarajio yetu sisi Mama Samia Suluhu Hassan, huu mfumo wa kutoa fedha chini zikaingia kwenye akaunti alafu kurudi na kuwa tabu, inakuwa ni mgumu kwenye kujenga chama. Kwa tukitaka ushindi mkubwa wa chama zaidi ya ushindi walioupata, lazima mfumo wa usimamiaji wa fedha kwenye chama ukasimamiwe. Lakini yapo mambo makubwa yanahitaji mabadiliko, ni imani yangu akiyasimamia ipasavyo chama kitakuwa imara na vizuri sana.
Kwa jina naitwa Batilda Buriani, kada wa Chama cha Mapinduzi.
Na nimekuwa balozi, lakini pia mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya taifa kwa kipindi cha nyuma, kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Ndiyo.
Tumepata mwenyekiti mpya wa chama, Mama Samia. Nini matarajio yako hasa ukiwa mwanamama pia?
Matarajio ni kama mnavyojua, mwenyekiti wetu mpya ambaye ndio rais wetu sasa hivi ameshiriki katika kutengeneza ilani ile ambayo ndio sasa hivi tunaitekeleza. Kwa hivyo matarajio yetu ni kuendeleza kazi nzuri ambayo ilishafanywa na Mheshimiwa Rais wetu ambaye ametutoka, lakini vile vile kuongeza nguvu katika maeneo mbalimbali kama mlivyosikia katika hotuba yake, na ilani imeelekeza kwamba kuna asilimia 50 kwa 50 kwa ajili ya wakina mama, na yeye ameeleza kwamba ataangalia wakina mama wenye uwezo na sifa na vigezo ili kuweza kufikia ile azma ya Chama cha Mapinduzi ya 50 kwa 50. Lakini vile vile kuendelea kuhakikisha kwamba chama kinajitegemea. Mmeona Mheshimiwa Rais wetu aliondoka alianza kutumia pesa za watu mbalimbali katika uchaguzi. Kwa hivyo tunategemea na ni imani kubwa kwamba mama yetu na mwenyekiti wetu mpya ataendeleza hivyo kuhakikisha kwamba chama kinajitegemea kupitia miradi yake, lakini yale ambayo yameainishwa katika ilani yanatekelezwa, na ndio maana kauli ya mbiu sasa hivi nasema chama imara, serikali madhubuti, kazi iendelee.
Asante sana.
Maliza sasa hii kupiga kura, ambayo nina imani kwa sababu ya uwezo wa Mungu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa leo anakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshapata 100% hapo. Hata kama kura inahesabiwa haijahesabiwa, amepata 100%. Lakini nasema kwamba wapinzani waache uchonganishi, kwa sababu watu wamechonganishwa sana kwenye mtandao kwamba Mama Samia wengine wanamkataa, wengine watapigia kura hapana, sijui mambo ya sio. Hiyo hayakuwepo. Usidhani kama watu wote ni salama kwa Chama cha Mapinduzi. Wengine wanasema hayo kwa sababu ya kuleta uchonganishi ili watu wabaguane. Tunasema vyama vya upinzani hawana nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunajua kwamba mwenyekiti ambaye tunamchagua leo ni mwenyekiti sio wa kawaida. Ndio maana ameandika kwamba kazi inaendelea pale ambako marehemu alifikia, naye sasa anaendeleza. Na unapompa rais awe mwenyekiti wa chama, ina maana utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi na ambayo serikali inatekeleza itaendelea kwa ufanisi zaidi. Ndio maana tunampa kwa ile kazi yake itapanuka. Ndio maana tumempa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Tumekuwa tukifanya uchaguzi kila baada ya miaka 5 na tunaonyesha jinsi gani ambavyo demokrasia inavyofanya kazi, na tumechagua kwa kweli kwa kura zote, kila mtu ameridhika na utendaji wa Mama Samia. Kwa leo tuna furaha kubwa kupata mwenyekiti wetu ambaye ninaamini baada ya muda mchache atatangaza sekretariat yake ya chama, na watu wengi wana matumaini makubwa sana. Kila mtu anataka kusikiza nini kinachotokea. Kwa hiyo people wana furaha, wana amani na wana matumaini makubwa sana sana sana. Unajua kama vile wanaona CCM inasonga mbele. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba tusubirie tuone, baada ya muda mchache Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan atatangaza sekretariat yake.
Kwa majina naitwa Irene Alex Njamkama, mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Rukwa.
Matarajio yako sasa kwa mwenyekiti mpya wa CCM ambaye ni mwanamke kama wewe?
Matarajio kwa mwenyekiti mpya wa CCM ni makubwa. Kwanza, kama mlivyosikia historia yake, ana uzoefu wa miaka 34. Kwa mimi kama mbunge kijana, ninaamini mama atatupeleka mbele na atafanya kazi kwa bidii, na tumeona mwanzo wake ulivyokuwa mzuri, na wote pia mmeona alivyokuja kule bungeni na akatuhutubia. Tumeona ile hotuba yake, mwelekeo ndani ya miaka hii 4 utakuwa ni
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy.
Au tupigie.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.